Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Rajab Abdallah, amedhamiria kurudisha hadhi ya mpira wa miguu kwenye mkoa wa Tanga ili kurejesha ushindani wa timu za African Sports na Coastal Union. Katika kufanikisha jambo hili, mwenyekiti Rajab ametoa basi kwa ajili ya timu ya African Sports yenye thamani ya shilingi milioni 170. Mariam Shadafa Mamu anakuja na taarifa hii.
Kwa kipindi kirefu timu ya African Sports wana kimanumanu ilikuwa inasuasua, lakini kwa sasa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah kwa kushirikiana na wadau wengine wamedhamiria kuirejesha timu hiyo ili iweze kupanda daraja.
Klabu zetu hizi mbili za African Sports na Coastal Union lau zitafanya vyema katika Ligi Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tukipigania African Sports ikipanda ikarudi ligi kuu, alafu tukapigania klabu zote mbili hizi zikafanya vizuri katika ligi kuu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila shaka tunaweza kuwa kabisa ni wawakilishi wa vilabu vyote nchini kwenda kushiriki mashindano mbalimbali ya Afrika. Tukirudisha heshima ya Tanga kwenye mpira wa miguu nchini, Simba na Yanga na zile klabu nyingine ambazo sasa zimeshaanza kuwa kubwa kama Azam na nyingine, wataelewa Tanga kweli ndiko mpira wa miguu ulipozaliwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma ni miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ya kukabidhiwa basi na kuwataka wapenzi na mashabiki wa mkoa wa Tanga kuziunga mkono timu zao.
Tuhakikishe tunalipia kadi zetu za uwanachama, tuhakikishe tunakwenda uwanjani kuzisapoti timu zetu na kulipa viingilio, tuhakikishe kukiwa na michango ya aina kwa aina, tukiwa na uwezekano wa kununua jezi, tufanye hivyo ili timu zetu zijiwezeshe kiuchumi na ziweze kufanya shughuli zake zikiwa sio ombaomba kama ambavyo inakuwa sasa hivi. Kipindi hiki ndugu zangu ndio kipindi ambacho mpira wa Tanzania umekuwa na mafanikio makubwa sana. Na imani wazee wangu kina Peter Tino wanatamani kwamba wangecheza mpira katika kipindi kama hiki ambapo kuna neema mbalimbali zinamwagika kwenye mpira. Uongo wazee wangu? Walifanya kila wanachoweza, kitu ambacho kilikosekana ni uwekezaji kwenye michezo.
Rais wa TFF Wallace Karia akatoa ushauri kwa vilabu vya Coastal Union na African Sports kutumia kituo cha michezo cha Mnyanjani kwa ajili ya kupata wachezaji wenye viwango, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batlida Burian akieleza mikakati ya kujenga viwanja kupitia mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda mpaka Chongoleani Tanga.
Tuna kituo pale Mnyanjani Technical Center. Ile Mnyanjani ipo inanufaisha timu nyingine. Ukihesabu vijana waliotoka pale walioko timu za nje ya Tanga ni wengi kuliko walioko African Sports na Coast. Kazi kwenda Dar es Salaam, kwenda viwanja vya Mwembe Chai, Magomeni Kagera, kutafuta watoto wa Dar es Salaam, wakati watoto wote wa Tanzania wamekusanywa wako pale. Sisi hatuwaoni. Maana ya kuwa na kile kituo haipo kama timu za Coastal Union na African Sports. Na nimeshatoa maelekezo. Richard yuko pale, anajua nimempa maelekezo. Vijana wote pale wakati wana graduate wanaondoka, wahakikishe kwamba tunawasiliana na African Sports na Coastal Union wanapata kipaumbele cha kwanza. Lakini hilo halifanyiki.
Huu mradi wetu ambao tunaotekeleza wa mradi wa bomba la mafuta, wamejenga kiwanja kwa ajili ya timu ya mpira Uganda, na leo hii wamekuja wamepata maombi pia ya Coastal na Coastal wameridhia na uwanja umeshatolewa. Kwa hivyo ni sisi jukumu letu kuhakikisha hati inatoka ili fedha hizi ziweze kutumika kama ambavyo nchi yetu ambayo nchi nyingine ambayo iko katika huu mradi ulivyoweza kunufaika. Tukimaliza na hili, tutaombea na timu nyingine Lakini tutaombea na mambo yetu mengine ambayo ni ya serikali.
Sambamba na kutoa basi, Mwenyekiti Rajabu ametoa kiasi cha shilingi milioni 60 ambapo 30 ni kwa ajili ya Coastal Union na 30 nyingine kwa ajili ya African Sports, huku naibu waziri MwanaFA akitoa milioni 5 kwa kila klabu.
Imani za wanasports.
Tunashukuru kwa mwenyekiti Rajabu kuinusuru timu yetu, kutusaidia swala la usafiri ambalo lilikuwa ni changamoto kubwa katika klabu yetu.
Nikuahidi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uongozi wangu tutakuwa tukaribu sana wewe, lakini na wadau wengine wa mpira wale ambao walikuwa wamepoteza imani na African Sports.
Kwa kweli hiki kitu kilichofanyika leo kana kwamba kingefanyika wakati wetu sisi, tungekuwa tuko nafasi nzuri sana.
Nikuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, kila aina ya shukrani tunaokupa haitokwisha, lakini nakuahidi tu zawadi zako, vyeti vya shukrani, wewe pamoja na wengine ambao kuwataja hapa, tunahakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombee kwa Mungu uende.
Sisi tumecheza mpira kwa shida, tumesafiri kwa shida, lakini mafanikio yetu yalikuwa makubwa kuliko ambavyo ilivyo sasa hivi.
Kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.